Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuliona katika sehemu iliyopita jinsi Ibn Hazm alivyosema kwamba anayeweza haiwezekani ashindwe, na anayeshindwa vile vile ni vigumu kuweza. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atashindwa kufanya jambo la muhali, itakuwa amepewa sifa hii ya kushindwa, na mwenye kumpa sifa hii atakuwa amekufuru, kwa sababu atakuwa ameufanya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu zake zina mipaka. Kisha Shekhe Ahmad bin Hamad al-Khalili akaendelea kwa kusema, wa qabla at-ta'liqi ala kalamihi nuridu min kalamihi binafsihi ma yahdimu asasahu alladhi assasah. Na kabla ya kusema kitu chochote sisi juu ya haya aliyoyasema Ibn Hazm katika kufanya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuweza Allah subhanahu wa ta'ala kufanya jambo la muhali, basi tunaleta maneno yake yeye mwenyewe Ibn Hazm, ambayo katika maneno yake ameuvunja msingi wake aliyoujenga yeye mwenyewe kwamba Allah anaweza kufanya jambo la muhali. Msingi huu ameuvunja yeye mwenyewe Ibn Hazm kupitia maneno yake. Faqad qal, kwani alisema Ibn Hazm, almuhal yanqasimu arba'ata aqsamin la khamisa laha, mambo yasiyowezekana yamegawanyika sehemu nne, hakuna ya tano. Muhalun bil idafa, jambo la kwanza lisilowezekana ni jambo ambalo haliwezekani kwa kuangalia kile kilichohukumiwa, ile hukumu iliyotolewa. Je, hii hukumu iliyotolewa kwa hichi kilichotolewa, hii hukumu inawezekana? Huo ni muhali wa kwanza. Wal muhalu bil wujud, muhali wa pili ni muhal, yani ni jambo lisilowezekana kwa kuangalia uwezekano wa kupatikana kwake hili jambo. Wa muhalun fima bainana fi binyati al-aqli indana, na jambo jingine lisilowezekana ni jambo ambalo liko baina yetu sie binadamu, ukiliingiza katika akili. Je, hili linawezekana kiakili au haliwezekani? Wa muhalun mutlaq, na jambo jingine lisilowezekana ni muhal mutlaq, ni muhali kwamba hili jambo lilivyo hasa ni kwamba haliwezekani. Kisha akaanza kusema amma almuhalu bil idafa, ama jambo lisilowezekana kwa kuangalia kile kilichohukumiwa kupitia ile hukumu iliyotolewa, nabatu lihyati libni thalathi sinin, ni kuota ndevu mtoto wa miaka 3. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kuangalia hichi kilichohukumiwa. Mtoto wa miaka 3 unamhukumu aote ndevu, itawezekana? Haiwezekani. Wa ihbalihi almar'a, mtoto huyu wa miaka 3 anaweza kuoa halafu mkewe akashika ujauzito kupitia yeye? Haiwezekani.
Wa ma shabaha dhalik, na yatakayofanana na haya yajalie mwenyewe. Wa amma almuhalu bilwujud, ama lile jambo ambalo haliwezekani kwa kuangalia uwezekano wa kupatikana kwake, fakanqilabi aljamadi hayawanan walhayawani jamadan au hayawanan akhar, ni kama jiwe au mbao au nyumba au chochote katika vitu vigumu kikageuka kikawa mnyama, au kugeuka mnyama yoyote yule akawa nyumba au kitu chochote katika vitu vigumu, au akageuka akawa mnyama mwingine, ng'ombe akawa mbuzi. Wakanutqi alhajar, na kama jiwe kutamka, jiwe kusema. Hii haiwezekani kuwepo jambo kama hili. Kwa hivyo anasema fa inna hadha an-naw'a laysa mumkinan indana albatta, aina hii haiwezekani kwetu sisi ikapatikana hata siku moja, wala maujudan, wala haipo hasa. Wa bihadhaini alqismain, na aina hizi mbili tulizozitaja, ya kwanza ile ya muhal bil idafa, jambo lisilowezekana kuangalia kilichopewa hukumu ile, na hii ya pili muhalun bil wujud, kisichowezekana kwa kuangalia uwezekano wa kuwepo. Anasema hadhaini alqismain, vigawanyo hivi viwili, yati biha alanbiyau fi mu'jizatihim lidalalati ala sidqi nubuwatihim, hivi wanaweza wakavifanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kutolea ushahidi kwamba ni wa kweli katika utume wao. Anaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya mtoto mdogo akaota ndevu, vile vile akaweza kuoa na kupata mtoto, vile vile anaweza akamgeuza mnyama akawa jiwe au jiwe likawa mnyama. Hii ni kwa taiyidi ya Allah, ni kwa kupewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala, wanaweza wao. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine, lakini likuwa natoa ushauri kwa watu ambao wanafuatilia haya masomo wazisikilize zote zinazotumwa, kwa sababu si kwamba kila somo linalotumwa lishajitosheleza. La, pengine somo moja linaweza likachukua vipande vinne vitano. Sasa unaweza ukasikiliza ya kwanza usifahamu kitu, ukasikiliza ya pili usifahamu, ukaja ukafahamu kwenye ya tatu au kwenye ya nne, ukaja ukaifahamu hii ya kwanza. Kwa hivyo ili uweze kufahamu ni lazima uzisikilize zote zinazotumwa kila siku. Ukirukia katikati utakuwa umeidandia gari kwa mbele, itakugonga. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.